Mbinguni alivyo nini? Mkamilifu. Ati ukifanya hivyo utakuwa umekamilika kama vile Baba yako ni mkamilifu. Kukamilika ni kumaanisha hakuna ubaya ndani yako, hakuna kasoro, hakuna doadoa, hakuna dhambi, hakuna makosa, hakuna makoro ndani, hakuna chuki, hakuna hasira, hakuna ubaya umebeba juu ya mtu, hakuna mtu umebeba ndani ya roho. Unajua kuna watu wanasemaga eti mimi huyo sitawahi msamehea mpaka mbinguni. Vile tutaenda mbinguni tutamalizia kesi yetu mbele. Mungu anasema ya kwamba hakuna uovu, hakuna jambo hata chukizo hata moja litaingia katika ufalme. Wewe unafikiria utaenda ufalme gani kumaliza hiyo chuki? Ni hapa duniani tunafaa tunasameheana hapa, tunamaliza hii mambo hapa. Ama si hivyo, na hiyo kusamehe hiyo unasema ati sijui mtamalizania mbinguni, mtakutana jehanamu kwa moto huko. Mtasolve aje huko sasa? Huko unafikiria vile unaungua ama unafikiria kusameheana? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushaihakikisha tu kiberiti, kwa bahati mbaya hiyo moto ikakuchoma tu kucha. Eh? Ushaiguzwa na moto kwenye kidole chako ama kucha?
Mm.
Sekunde mbili tu, wewe unasikia aje? Uchungu kali. Na hiyo hata haijafikia ile moto ya jehanamu. Na ya jehanamu unasikia ni bahari, a lake of fire. Umetumbukizwa ndani. Yaani iko tu na entry point, haina exit, hakuna pahali ya kutokea. Na ni ile moto haizimiki. Utaanza kufikiria za ngapi kusamehea. Na it is already too late. Huko huwezi ukasolve anything. Kama ni kusolve, unasolve hapa saizi. Unajua kifo kimefananishwa na usingizi. Mfano tu mzuri, ukilala jioni na ulikuwa umetoka shambani, umekanyaga chini, umekanyaga matope, umelala na miguu ikiwa chafu hivyo, ulale tu hivyo kwa blanketi, uamke kesho asubuhi. Wewe kulala kwa hiyo blanketi, uamke kesho asubuhi, itakufanya miguu yako ikuwe ni safi? Si utaamka tu venye ulilala kama miguu ni chafu ni chafu. Na ukilala kama umeoga, utaamka asubuhi ukiwa mchafu? Si utaamka ukiwa tu msafi? Hivyo ndivyo mtu akifa anakuwa. Ukikufa kama ulikuwa umetubu, kama umesamehewa dhambi, unaamkanga ukiwa umesamehewa, mtu mkamilifu, mtakatifu. Lakini ukikufa kama wewe uko na uchungu ndani yako, unaamkanga ukiwa hivyo hivyo. Unaamka kupata nini? Aibu yako ya milele. Hivyo ndio maandiko yanasema.
Mm.
Unaamka ili upate aibu ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu asijidanganye. Hakuna kwenda kusameheana mbinguni. Mbinguni huko kunaingia watakatifu wenye wameshapigana vita vizuri hapa duniani, wameshinda, wamepewa taji. Sasa huko unaenda tu kushangilia na kusherehekea na kumsifu Bwana na kumtukuza, kumuinua. Huko hakuna kukula na kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuoa wala kuoana. Huko hakuna ati watoto na watu wazima. Hakuna mwanamke na mwanaume. Huko tumepewa miili mipya yenye haina tamaa, yenye haina damu, yenye hausikii njaa, yenye hakuna kuzaana. Bwana Yesu asifiwe. Huko tu njaa yenye huko hivyo tu ni ya kuabudu na kusifu. Kuabudu na kusifu. Unainama, unatukuza, unaweka chini crown yako, unainama, ukiamuka unakutana na utukufu mwingine mpya Mungu ameachilia. Tena unainama tena kuabudu. Unainama kutukuza, unasema oh haleluya, wewe ni mtakatifu, unastahili, hakuna kama wewe, hakujawahi kuwa, hakutawahi kuwa, hakujawahi kuwa kama wewe. Ukiinama, ukiinuka, unakutana na utukufu mwingine tena unainama. Vile wazee 24 wanafanyaga na viumbe wane wenye uhai na malaika kule mbinguni na makerubi na maserafi. Hivyo ndivyo tutakuwa. Kwa hivyo kama ni kusameheana, tusameheane hapa duniani, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Hapo ndipo tutafanya nini? Maandiko yanasema mstari wa mwisho, ndipo tutaweza kuwa wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu huko mbinguni. Tusimame.
Usifungue tu kinywa chako tu kwa dakika moja, usamehe huyo mtu ambaye umembeba kwa roho miaka mingi. Labda alikukosea ama alikuchapa ama alikunyang'anya kitu ama ulimkopesha pesa hakukurudishia akakunyang'anya, ama alibreak roho yako, Alikuheartbreak, alikupromise kitu na hakutimiza, Ukasema hutamsamehe, ukafanya uadui. Hiyo ikaleta uadui kati yako na yeye. Ukikutana na yeye unasikiaga tu kutapika. Ukikutana tu na yeye unasikiaga kubadilisha njia uende kwingine. Msamehe tu siku ya leo. Ambia Mungu, nimemsamehe, nimemwachilia. Labda hiyo ndio imezuia baraka yako isikuja kwa maisha yako. Ukiwa mkamilifu, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutakaza, atakukumbuka. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana jambo, ambie tu Bwana nimemsamehe na aweze kukusamehea pia na yeye katika jina la Yesu. Baba, ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumekusanyika tena mbele zako siku ya leo. Tunaomba Bwana roho ya msamaha ikaweze kuingia ndani yetu, ya kwamba tukaweze kuwapenda adui zetu Bwana ambao wametukosea kwa muda wa miaka mingi, kwa muda mrefu. Wengine walitukopa, wengine wakatukwaza, wengine wakatuvunja mioyo, wengine wakatuahidi vitu na hawakutimiza Bwana. Tukaweza kufanya uadui Bwana kati yetu na wao Bwana. Tunaomba kutakasika siku ya leo, tunawasamehe maadui zote, tunawasamehe wote ambao tuliweza kufanya uadui pamoja nao, tuliwakosea ama walitukosea kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunawaachilia siku ya leo ndani ya roho zetu. Tunaomba Bwana ukaweze kutakasa roho zetu, takaza roho zao. Tunawaombea popote waliko, Mungu ukawafanikishe, Mungu ukawabariki, ukawainue katika viwango vingine, ukawatakaze, ukawakomboe, ukawafungulie Bwana baraka ndani ya maisha yao, ukafungue Bwana ile milango imekuwa haijafunguka kwa muda wa miaka mingi. Bwana ukaachilie baraka ndani yao. Usiweze kuruhusu waondoke hapa chini ya jua kabla ya kuweza kusameheana na kuweza kufunguka na kuweza kurudisha urafiki tuliokuwa nao tangu hapo kitambo. Bwana, uinuliwe na utukuzwe Jehova. Utukuzwe mtakatifu ni kwa ajili unastahili. Wewe ni wa rehema na wa baraka Bwana. Ututakase kwa damu yako Yesu. Damu yako ilimwagika pale msalabani, iko na uwezo wa kutakasa maisha yetu, iko na uwezo wa kusamehe dhambi zetu, iko na uwezo wa kuondoa laana katika maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Samehe jamii zetu, samehe watoto wetu, samehe maisha yetu, samehe kila kitu Bwana, ukaweza kutusaidia, ukatuandalie meza mbele ya maadui zetu, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana. Nasi tutakushukuru Bwana, tutasema ni asante Bwana, tutakutumikia Bwana siku zote za maisha yetu. Bwana, maisha yetu ni yako Jehova, tunayapeana mikononi mwako, ya kwamba ukaweza kuwa mlinzi, ukaweza kuwa Mungu mwaminifu, ukaweza kuwa kiongozi katika ndani yetu Bwana. Ondoa kila mauchungu yote iliyo ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo za watu wako Bwana, ukarudisha urafiki, ukarudisha tena undugu, ukaondoa uadui, ukaondoa uadui, ukaondoa hasira, ukaondoa majivuno, ukaondoa kiburi, ukaondoa mambo mabaya, ukaondoa giza lote Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili tukawapende wale ambao wanaitwa maadui zetu Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Na ukitenda hivyo Bwana, sifa na utukufu ni zako Bwana, na katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Amen. Barikiweni sana. Barikiwe.